Wewe unajua ujielewi nowadays.
Kwa nini sijaelewa na mimi si mwenda wazimu?
So unasema nilichukua pete yako, mbona si ningechukulia hapa?
Na si uliniambia umechukua.
Tulikosana ile siku tulikosana tulikuwa live on camera. Na tukirudiana siwezi kataa kurudi. Kama nataka kurudi ningekubali hiyo siku live on camera.
Vile nilikufuata sikupa we.
Hakuna vitu nafanya nini yo?
Sasa unajua umeanza kudanganya. Vile nilikufuata sikupata pale nje mimi.
Nikungoje twende wapi na wewe Jose? Hebu nipe pete yangu sasa ukionekana ukuwa umeishika.
We.
Kwani Jose tu ndo anaweza yako ulikuwa univalishe hapa. Hii ni ya engagement. Wewe uache ujinga.
Hebu fanya hivyo.
Ya engagement.
Yani, guys, Jane is
Sawa, acha
Engage.
eh?
Sio ya hapa.
ni ya wapi?
Sawa.
Ni ya wapi?
Si ya hapa.
Ni ya wapi?
Hebu angalia paliko. Iko kidole gani?
Inaonekana director juu wanatuambia Jane is engaged.
Iko kidole gani?
Si ni ile yangu, si mimi bora uko engaged, si uko engaged kwangu mimi sina shida mimi.
Iko kwa kidole gani?
Thank you so much.
Si bora ni yangu, mimi sina shida.
We. Si yako. Wewe ndio ulieka hapo.
Mimi naomba kuondoka basi.
We ona ya huyu ilikuwa ya silver. Umwambie ache kuchanganyikiwa. Ina ni silver hii. Hebu mwambie kalasi ini. Si umwambie akae akijua.
Unajua mimi hata pete ya Jose mimi sikuona.
Kale inaweza kuwa ya kopa.
Mimi bedhi hata mimi sikutaka kuiona. Kwenye hata alikuwa ametoa mimi sijui, hata sijui kama alikuwa ametoa amenyang'anya Lucy ndo aniletee. Hakuna haja nichukue.
Nikwambie kitu moja. Unasikianga movie zingine za Nigeria zinasemanga too perfect to be go. So dem, like she's very, ukimwangalia physically she's very innocent, lakini muongo sometimes.
Lakini sasa ndio umejua uongo yangu.
We.
Juu kama ni mimi nilimfuta kanyang'anya nini akaniambia utapelekea hiyo unapelekea Lucy na ichukua nikaitupa.
Tupigie mwenye aliniekea.
Yeah.
Ufanye nini na yeye?
Mpigie. I'm ready umpigie kama ni ukweli.
Pete ni yako. Si ungoje kwanza nafanya harusi.
Na uko na harusi?
Mm.
Harusi very soon ama lini?
Eh, very soon.
Huh.
Ah.
Nikunifilisha ama wataka nini yani? Unanifilisha wataka nisikie ama?
Si ni ukweli, si mwenye alini engage lazima anioe.
Yaani unaigenjiwa na ring yangu hiyo nikuuliza sasa.
Duli hakiri.
Ni sawa sina lakini kai.
Anafanya harusi.
Sasa nafanya harusi na ring yangu lakini.
What is happening YouTube? Karibuni sana to another piece of Umbea. Huu mwezi ni wa mapenzi. Kama Valentine haijaisha kwa kama inaendelea, karibu sana to another piece of Umbea. Isikuwe that tuko Valentine, sisi tuko mapenzi ingine. Guys, nawapenda sana. You've always been the best people hapa hivi kwangu na mimi nasema asante. Asante, asante, asante. Nawapenda sana my people because you're the best. So today it is a new day, a new episode. Mmekuwa mkiuliza why is Jane? Kigongi kwa Bena Jane. It's good we love at times. Si mimi ni mafans walisema hivyo, but we appreciate. Jose, uko vipi?
Ah, mimi niko sawa kama kawaida yani.
Uko sawa kabisa.
Ndio hivyo ya.
Jane, karibu sana. Uko vipi? How are you? Eh? Uko vipi? Ni vizuri tuchekange at times. It's good we laugh at times, huh?
Ah, niko poa.
Uko fresh?
Yeah.
Umeshangaa hapo kwa Kigongi. Eh?
Si ni vile tu ni ya ukweli.
Aha.
Mm.
Jose.
Ati ni ukweli wewe.
Ya ukweli.
Au unafurahia vile nimebatizwa sio?
Na kwani si wewe ndio umeleta hiyo jina? Kwani ni sisi?
Hata hapana. Okay, hiyo ni wao.
Mimi si mimi nilikupea jina, walinipea.
Nani alinipea? Nani alikupea?
Mafans, nile kwa comments unaona Jose the Kigongi.
Sasa the Kigongi.
Si mimi.
Wewe ndio ulinipea wewe kwanza wewe.
Aha.
Yeah, me I'm a very cool guy.
Si ni kuleta mademu wengi, si hivyo ndo inafaa?
Babe, umenipata mademu ngapi?
Sasa hao wenye umetuletea na wengine hatujui.
Mimi nilikuletea mmoja. Nilikuletea Lucy peke yake, hakuna mwingine nilikuletea.
Na Magi.
Ah, Magi alikuwa Magi mgani ule? Magi hata kwa nini? Magi hata
Magini mgani?
Kuna demu mwingine anaitwa Magi.
kwa simu.
Eh, wanajuana.
Mm.
Kwa hivyo unajua wengi wake.
Mm.
Tena uko na Magi?
Tena.
Eh.
Eh?
Mm.
Uko na Magi?
Mara unaniwekea Lucy,
Amina.
mara Amina,
Amina, Magi.
mara mwingine alikuwa anaitwa Siprosa. Eh, beba wote ni wa kuniekelea.
Mm. Shadi Magi ni ya ukweli.
Sasa tena Magi umeongeza. Hapana, mimi simjui.
Tuachane na hizo basi.
Jose, huyu demu umemtafuta sana.
Babe we. Sana sana.
But let me ask you something before.
Hata nimekubali amekuja na Valentine.
Nini hiyo?
Anakuja na Valentine.
Ka Valentine, ka Valentino.
Eh?
Amekuja na ka Valentino, si unaona vile amenini.
Jane, before muende Valentine ama muko Valentine.
Yes.
I want to ask you, okay, I want to ask you something.
Nampenda.
Eh?
Nampenda. Nampenda.
Ah.
Nampenda. Mimi nampenda.
Mwambie, mwambie. Hata unajua ni msimu wa mapenzi.
Mimi nakupenda.
Hata mi naona.
Eh?
Unaona?
Mm.
Exactly, baby. So wacha.
Si eti naona ya ukweli.
Guy, nitakuona ini kwa tama ile.
Mm.
Sababu hujaacha hizo, yani hizo wiki 5. Usikii umenimiss?
Hata ikuwe eti ni kumiss. Kwani nini uko nayo ya kumisiwa?
Wewe, mimi najua unanimiss tu. Ni ile hutaki tu kusema. Juu mimi sana mimi nina ukweli. Unaona like the previous week sijalala mimi.
Eh?
Sijapata usingizi.
Haupati usingizi Joseph?
Mimi inabidi, kama ni weekend inabidi na kunywa sana.
Aha.
Yeah.
Unakunywa.
Sana ndo nisipate usingizi.
Eh.
Yeah, ushaona kumiss kitu yako?
Aha. So mwambie utoto vitoto mzuri, ungemwambia kitambo. Najua kama ungekuwa pamoja saa hii.
Siwezi mwambia.
Ah, let's sikiza Joseph. Unaona kama saa hii ungekuwa pamoja. Si saa hii ni msimu wa Valentine, ni wa mapenzi. Si obvious ungemwambia tu vitu zuri.
Tabora. Na bibi umekuwa msupu siku hizi.
Ungemwambia ni msupu.
Bebe. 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 So hebu sikiza. Mazee, umekuwa mrembo.
Sasa ndio umeona urembo wangu. Kwani huko umeiona?
Yeah, nilikuwa nimeona lakini haikuwa hivi. This now is too much.
Si ulikuwa unadhani ukiniacha nitaparara? Ulidhani Mungu anakuanga kwenyu?
Mimi nadhani nilikuwa serious ni kuacha, si ilikuwa tu mchezo ndo nione vile uta up your game ndo nikuone. Sasa wewe kusema tu kweli ningekuacha. Ulikuwa unadhani ningekuacha?
Sisi nilikuwa nadhani ungeniacha. Si tuliachana.
Uko serious tuliachana.
Uliachana.
Uoni na mimi nacheka tu.
Eh, buda, unajidate.
Na hata wewe, na wewe manywele unapenda, manywele unapenda.
Ah, tuongee tu kweli. Jane umesema vipi?
Si eti tu kama angeniacha, tuliachana kitambo.
Mliachana. Na mimi nikasema unajidate. Nikuuliza tu.
Hata Kiswahili ndo uelewe Kiswahili anasema hata.
Jose, unajua kitu moja, umeniambia nitafute Jane kabisa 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 kabisa.
Sasa umesema na jideti, so ndo nikasema hata.
Hata ni kumaanisha vipi?
Hakuna.
Hakuna.
Yep. Hapana ama hapana. Sijideti. Ni yeye tu namdeti tu.
Haujidate.
Hata kama
Tangu lini?
Ha?
Tulianza kudate lini ndio useme mimi ndo na date?
6 years ago. 6 years ago. 6 years ago.
Na si nilikwambia usahau hizo story.
Sasa baby, si wajua ni ngumu. Wewe.
Unisahau.
Muongeleshe yuko hapa.
So hata wewe wajua wanipiga tu shere tu bebe. So wajua hivyo tu.
Na tuko Mombasa.
Tuko wapi?
Tupige shere.
Tuko Nairobi. Si ndio?
Hata ukweli. Tuko Nairobi tena.
Are you guys, unajua mimi nikishikanisha dots naona are you guys dating ni mimi tu mnafunika macho bijuu sijui. Are you guys together ama what is happening?
Bana huyu
Mbona umeuliza hivyo?
Huh?
Mbona umeuliza hivyo?
Juu watu wako in love ama wanakuanga, unajua ni msimu wa mapenzi ndio maana nimeuliza. Watu wako kimoja wanakuanga na ile shere hiyo wauga.
nasema kupi wewe bana, itabidi umefunzwa lugha.
Ewa.
Eh?
Itabidi umefunzwa lugha basi, yeah.
Sasa tuongeleshe yenye tunaelewa bana.
Kusema so ku wewe.
Just what is the main theme of you kutafuta Jane?
Wewe huyu bibi wangu Mi ile kusema tu kweli, like nimejiita mkutano hadi ikabidi nipige magoti, like kwa Mungu, tena napiga magoti kwa mtu tena.
Kwa Mungu ama kwa
So nikaomba, mi nikaambia Mungu, kama nilikosea ni sawa, I'm very sorry. Juu wenyewe zile mi yani nimejikaa hivi nikaona zile vitu nilifanya zikuwa poa, like kumletea Lucy, kwa macho yake mbele ya mom pia. Mi nilikaa, to some point nikatoa machozi cause, nilikaa nikaona what, mbona mi namfanyia vitu kama hizi na yeye hajanifanyia kitu kama hicho, si mnaelewa?
Juu ingekuwa, angekuwa ni mtu anataka like kulipiza, si angekuwa ameniletea. Juu lazima pia ikuwe kuna wanaume wanamkatia, like wa kitambo ama ako na maex wake maybe. But ajaienda to an extent ya kuniletea one of them, umeelewa? So ndio maana nikakaa ikaniuma sana. Yeah. So hadi yule Lucy, mi nilikuwa nataka ni mdismiss, mbele yake na maybe mom ndo aone iko serious. Juu mi nikimdismiss peke yangu itakuwa it's like namjokia. Nilikuwa nataka ikue vile nimdhairisha mbele ya watu, si bado nataka nidhairishe huyo Lucy pia mbele ya watu. Yeah, hivyo.
So ulikaa uka regret.
Yeah, sana sana sana. Ni saizi tungekuwa, it's like sasa imepita wiki ngapi? Wiki kama 6. Yeah, tungekuwa mbele sana.
Mlikuwa mbele kimaisha.
Si vitu mob sana. Yeah.
So the regret, the guilt is the one haunting you.
Yeah, mi niko very guilty. Yeah, nilikosea tu. Si ati tu, yani nilikosea sana. Kwanza unaona vile story alikuwa usi, like nikaenda nikakatazwa kuingia. Si at all I was, kwa mind yake ningekuwa mtu mzuri. Si hakuna vile angekataa nikiingia usi nimuone. Yeah. So pia nikakaa nikafikiria, hadi sometime ilibidi nipigie mom nimuulize, surely if at all I was a nice person, hao watu wangekataa nikiingia house? Akasema iwe hawangekataa. So like hizo vitu zinaniuma sana.
So umeona makosa yako this time.
Yeah. At least haina admit nakubali nilikosea.
She's here, you can tell her all those stuff.
Yeah, si nikiongea nasikia tu. Yeah, so haina haja ati nianze kumaddress tena, si anasikia tu.
Jane, let me ask you something. If things were okay, were you ready to recap with Jose?
No.
Yeah? Why?
Hey, tena.
Kwa nini?
Si Jose anaweza jifanya mzuri na bado ako tu vile alikuwa.
Sasa niulize swali tena.
Unamaanisha kivipi?
Unajua ile kitu inaniuma sana ni nini, na ile tu mata, mami ilibidi aniongelesha kama mtoto, aliniita kando tu akaniambia, you guys, yeah, you have mmekuwa pamoja for the last 6 years, eh? Hamjaifanya kitu serious ya kukosana kama hii. Umeelewa? La vitu kama hivi ni vitu vidogo sana za kuongea. So ndio maana nimemwambiaje, na alafu namuuliza ni sawa, hiyo incident ilikuja hizi vitu za juzi. Na si hata ni kesi kubwa. Ni kesi ilikuwa actually ule mtu alileta hii story kubwa ni nani, anaitwa nani ule? Amina. Umeona?
Amina.
Exactly. Sasa mtu kama Lucy, nikikuwa very honest nimwambie hata Mungu ndo anajua kitu nasema. Mi hakuna kitu nishaifanya na ule mwanamke kabisa. Ile tu exactly nilikuwa namleta ile like, nione kama ako jealous kidogo akasirike maybe.
Lucy sasa.
Lakini sasa hiyo ni ile mimi ndo najua, Lucy mwenyewe sijamwambia, unaona? Ndio maana kama ingekuwa hivi sasa hivi si ningekuwa tu naye. Unaona tunakusania vitu vidogo. Huyo Lucy, si unaelewa? Lakini ile like mind game, yani namweka tukosanie vitu vidogo kama hivyo ndio. Yeah.
So where is Lucy right now?
Mi sijui. Mi hata huwa simpigii simu kabisa. Yeah.
Ni pesa gani hizo mlikuwa mnapeana over 80,000?
Mbona nilikuuliza, nimekuuliza tena.
Sasa hii tumesema tuweke vitu wazi.
Babako ndio hivyo, si ndio?
Na yuko hapa, Jane is here.
Ndio babako unasikia nikikuuliza na mimi nikuuliza na urudi na urudie. Nikuuliza nikikaa hivi mimi nakaa shida, nikuuliza hivyo tena. Unajua ule mwanamke yani ile kwa maana kanuna biashara yangu mara mingi huwa siendi, yani mimi kama kazi yangu mimi nafanya kama siku 3 hivi kwa wiki, sio? Na mara si lazima niende kazi. Mi mara mingi ni simu tu, unaelewa? So ile kufanya akaniambia, ba mdogo naomba lakini si uniweke kwa hiyo kazi yako. Nikamwambia sawa. So si ni ile kumwambia yani uko na how much, like tunaweza anza na shilingi ngapi hivi ndo nimweke kwa biashara. Mimi nikamwambia like 100 si laki ama 200,000 hivyo. Akasema yako na 80K.
80,000 ya biashara ya salon.
Mi sijui kama ya salon, mi sielewi, lakini yeye ndo akasema. So si ndio alileta mi, nikamwambia basi situwekeze tu. Inaleta shilingi ngapi? Sasa nikamwambia itategemea nini na tunaleta mzigo wa shilingi ngapi? Sasa ndio tukaleta. Saa actually hiyo siku tuliungana ilikuwa siku gani? Ilikuwa mzigo alikuwa ametuma kama like 4 days ago. Na hiyo mzigo inachukua like wiki moja ndo ikuje. Alafu ile kuuza nini nini, yani hiyo shughuli yote inakuwa kama ya wiki 2. So si ndio ulikuja hapo ukatuuliza ndio ukaona haki haraka. So kusikia nikimwambia sasa mimi itabidi unipe muda nikukopee pesa nikurudishie. So anyway ilikuwa yani analeta hela tufanye nini biashara. Hata huyu bibi yangu anajua hizo vitu.
Acha nimuulize.
Anaelewa hiyo kazi. Sasa muulize tu. So si ati unajua watu wengine, sikiza, acha nikwambie kwanza, ile kitu imeniuzi sana ni ile like unajua hata kitu hata by then nimeangalia hata vile hata mafans wanasema, yani wanadhani kama mimi nimewekwa, yani mikaa ni mtu wa kuwekwa. Sasa ndaekwa kivipi?
Umepagao.
Exactly, yani ni kama mimi ni mtu wa kuwekwa, yani napewa hela nini, like natafuta wanawake wanipe hela yani every time nini hivyo. Hata sasa nikuulize, huyu nimekaa naye miaka 6, je nipata na kesi hata moja? Sasa ndo hii muda ya wiki ngapi? 6 ndo ikuwe ndo napewa hela kweli?
Jane, let me ask you something.
Muulize.
How was the period mkiwa na yeye for those 6 years? Yenye unaweza sema the good thing, the bad side, as in how
Kwa sababu akwambia siwezi kaa
Okay, story na job yake.
kila kitu, mapenzi, job, takataka zote.
Okay, alikuwanga poa, lakini alikuwa ananiambia vitu zingine, lakini hizo story nasikia akisema sijui za kina Lucy wanaitisha na 80K hadi na hizo zingine za kina Amina, hizo mi hakuwa ananijulisha ama kuniambia sijui kuna mtu sijui anataka waanze biashara na yeye.
Lakini naelewa, wacha nikwambie ya nani. Unaona ya Lucy. Lucy hata akisema hivyo, sina kwambia ilikuwa ni one time, ni ile si ni kusema tu, unajua. Lakini hapo kidogo hata kama at all alikubali kuleta, so tulikuwa hatuna nani? Hatuna Jennifer tena, sio? Kwa huyo muda. Si ndio maana akaleta hiyo nini? Sasa vile amesema, hata nilikuwa nataka kumrejeshea pesa yake, lakini sasa unajua labda naweza mtumia kuja mara kuja kutafuta kwambia sijampa. So nilikuwa nataka kumtafuta nimpe kama mbele yako ama mbele ya huyu pia nyinyi wote. Yeah.
Ehe, tuendelee. Ulikuwa unatuelezea hiyo time yake.
Nimekwambia alikuwanga mpoa, lakini hizo story na kazi kuja kuniambia, kuna watu walikuwa wananiambia yes wanafanya kazi na yeye, lakini hiyo ya Lucy ndo nasema mi hiyo sijaisikia, ama kuniambia kuna demu anamsaidia na do sijui wanafanya story na biashara, hizo hajawahi niambia. Na kwa nyumba, yani alikuwa anafanya kila kitu poa like a husband.
Kila kitu ilikuwa fresh. Na nikuulize, how many times umempata maybe na wasichana isipokuwa zenye mamako? Unajua maybe mamako hatujui kama alikuwa anachoma ama alikuwa anasema ukweli. Unless wewe mwenyewe utuambie. Tuambie tu hiyo sasa.
Ilikuwanga ni yenye alisema. Yenye Jose alisema ile time alikuwa sijui ameleta huyu ex wake.
Yeah, je, nipate.
Ilikuwanga tu hiyo once. I think sijaimpata tena.
Hiyo tu moja.
Lakini sijaimuona tena na dem.
Sasa juzi juzi nimeacha umeproposiwa, kulienda vipi?
Ah, hiyo ni yake.
Jose. Na hii vale.
We
Najua nimeacha umepropose.
mngeniruhusu ningekuja na JD yangu hapa tu nipige siku mbili, maanake nina stress sana mimi. Mngeniruhusu tu nichukue hiyo JD yangu kidogo nipige zangu, lakini sasa nikaona sasa nikija nao hapa si kidogo italeta pressure,
What is the purpose of proposing? Able to let us be real now.
maanake naomba turudiane tu.
Waomba tu.
Maanake sina amani kabisa. Hata nikichukua, unaona hata ule hata hata pia Mungu analetanga vitu za kukosana, inakuwa ni kama ni sawa tu, inafaa hivyo. Maanake nani huyo Lucy, hata nilikuwa najiulizaje, hata tungependana saa, ingefika tu mahali tukosane tu tuachane. Maanake sasa huyu ingekuwa ni that serious, kuna mtu ametuma tuachane na yeye cause ni issue serious, ingekuwa sawa.
Lakini si ni issue serious, ilikuwa ni sijui niseme nini. Ni ile watu wanasemanga ni vitu za ubwake na ndio zilituma tu nini. Juu yeye ni dem poa, ana heshima. Hata siku hizi tangu tuachane naye nimecharara tu.
Kucharara ndio nini?
Mafuta hata sijawe watu.
Unajua ni vizuri ni understand. Hiyo ndio nini?
Ah, nimeparara basi.
Oh.
So inakuwa yani alikuwa ananitunza tu kama mume vizuri sana. Nilikuwa na afya. Siku hizi tangu tuachane I think nimepunguza kilo kama 6. Nimepunguza kilo 6 mimi saizi.
Sijui kama unaona pale kwa comment section unasema vile umepunguza hiyo ni super gonorrhea.
Mimi.
Si mimi, sinasoma kwa screen.
Hapana, hapana.
Sinasoma kwa screen.
Wasema hivyo?
Wewe Jane usomi. Ona ziko tu hapa.
Eh.
Eh? Anasema ni kaswende super gonorrhea.
Wewe, hata sikoja nikwambie kitu moja. Okay, hiyo saa Mungu ndo anajua.
Mungu ajua aje.
Sasa hapo ni Mungu tena.
Siusikize tena. Mimi nakwambia sasa hivi, wajua mtu anajijua sana kuliko nani? Anaitwa nani? Kuliko mwenzio. So yeye anaweza dhani labda nini. Unaona hata ile story za nani hizo za Maggie alikuwa anasema sijui after harusi, I mean hiyo siku ya harusi tulionana sijui tukafanya kakwiki. Ilikuwa upuuzi, ilikuwa uongo mtupu tu.
Unajua sisi hatuko hapo, hatujui.
Sasa ndio unasikia nakwambia, so hiyo ni kumaanisha yani mimi nina muda. Labda kama yako na super gonorrhea basi ninayo. Hivyo tu. So hiyo kama mtu mjanja unaelewa ni?
Ni super gonorrhea.
Yani the last person I had something serious with ilikuwa ni yeye. So unajua watu wazima, unajua hizo vitu zinaangaliwa na watu wengi, watu wazima, watoto nini. Kama nilifanya na mtu hii inaitangwa intimate ile, ni yeye wa mwisho. Mimi hakuna, mimi sijafanya kitu na mtu kwa kama si yeye, yani kwa saa, yani for the longest time. So hiyo super gonorrhea kama ipo basi, kama yeye anayo si ashanipa basi hivyo. So ni kumaanisha mimi sina kabisa.
So you are regretting what you did and the past and everything.
Sasa na regret ni ile like nimekuja kujua watu wengine ukijuana nao washenzi tu. Haifai yani. Maana wale tu mnadhani ni kama mna joke lakini watakuweka kwa shimo. Maana sasa hivi unaona sasa hivi yani nakosa kazi siku mingi ndo nitafutane na huyu, yani simu zangu kabisa hashiki. Yani nauzi kabisa.
Jane, what happened? The proposal and everything. What's up? What's up? The proposal June juzi nimeona tu mambo na mapenzi. Na unajua ni msimu wa mapenzi.
Sasa kwani nilikuwa ni accept?
Sijui, ndio nakuuliza kuliendaje?
Sasa juu okay, sasa si mi nili decide venye nataka na life yangu. Niko na Jose hata akirudi kwa life yangu atakuja kunirudisha nyuma. Juu sahii mi nisha move on.
Ha?
Mi nisha move on na life yangu. Sasa atakuja nirudishe nyuma then arudie tu zile tabia alikuwa nazo. Sasa nitaishi hivyo. Sasa mi nikaona tu hakuna haja.
Lakini nikuulize
Muulize, ndio hiyo hapa.
wewe, maybe nikuulize ku move on, you know, inamaanisha mambo mob, si ndio? Maybe unaweza kuwa ulipata mpenzi mwingine ama uliamua tu ishi hivyo. So sikuelewi, naomba unini ufafanue lakini.
Hata kama ni mtu nikiweza taka naweza pata mwingine, haina shida. Kwani si mi niko single?
So unataka niuzike ama unataka nini?
Tangu ile siku tuliachana na wewe Jose, ukaenda na mimi nikaenda zangu.
Wiki 6 tu.
Hapo ndo tuliachana na wewe na nikamalizana na wewe na roho yangu ikatoka kwako kabisa. So mi hakuna vile, yani hakuna vile tunarudiana hadi ufanye nini.
Mimi sijatoka.
Mi sioni.
So unajua nataka, wacha nikwambie kitu moja. Do you know why nimeambia huyu akuita hapa? You know, si ni watu wazima. Kwenye tulijuania, you know, my mom was not there. Your mom still was not there. So like ni vizuri kufanya vitu kama watu wa, you know, kama grown ups.
Good.
Umeelewa?
Na ndo nimekwambia, si hadi sahii vile nakataa siti ni mtu ameniambia. Tulipatana tukiwa wawili na tumekataa tukiwa wawili, mi nimekataa.
Uko very serious?
Si mi ndo niliaccept, si mi ndo nilikukubali.
So
Nikasema yes. Sasa hii mi ndo nimekataa.
unajua hizo zilikuwa mablanda zangu, unajua hizo zilikuwa mablanda zangu na mimi, so you know, like before sijai kuwa that serious. Sometimes you know hizo siku zingine inakuanga ni kama jokes cause sioni vile you have your Your girlfriend ama your wife na unamletea mwanamke mbele yake, unaelewa? So vitu zingine mi huwa nazifanya kama jokes, you understand, yeah? Lakini
So wao mademu umelala na wao kijokes.
sijai lala nao kabisa.
Tutajua aje? Tutajua aje hatujakuwa na wewe?
Nataka tupimwe kila kitu.
Tupimwe.
Kwani nikuulize, super gonorrhea si hiyo huchukua siku 3 ama siku, nasikianga sio kitu ni very effective.
Mimi sina habari ya Spagonoro.
Nasikia kwenda. Basi wewe ndio umeanza, nani ametajia wadi tena?
Ni mafans.
What? Okay, anyway, nasikia iko very effective. Okay, ukipata 3 days itanani, itakuwa imechipuka.
Na ushapata wewe.
Tena. Si ningekuwa nimeomba marusa kama mingi niende nikasusu. Saizi. Sinasikia, like unasikia kususu after every 3 ama 5 minutes hiyo interval, yani iko na hivyo.
The interval is very high.
Exactly. So me in short, I'm very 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 safe. I'm not safe, very safe. Yeah, if I can say. Hata we fanya hivi we Manuel, next time tutafutie mtu wa nini? Hao watu wa AIDS kwanza tupimwe.
Mko na nani?
Mnataka kupimwa AIDS, yes?
Bidhi sina damu ya kuwaste, Jose.
Confirm.
Si mimi najua niko sawa.
Oh, unajiogopa.
Wewe ndo unataka kupimwa, si mimi.
Oh, jue ni mbaya si ndio?
Juu mimi sijakuwa nikitoka toka vile unatoka, Jose.
No. Pana mimi nataka tuconfirmiane, like. Hey.
Tukitaka nini? Sasa mimi nikidai nini kwako? Eti tupimwe. Sina damu ya kuwaste.
Unaelewa kitu moja, wacha nikwambie kitu moja. Cheki basi kama uko very serious hutaki turudiane, utanisaidia, utanifanyia favor moja.
Gani hiyo?
Kunisaidia tu tuongee na mama basi anisamee. Na pia tuongee na mama kwa anisamee. Kama nikuache, like nikuache kama sina lawama yote ya mtu mzee.
Si hizo ni issues zako.
Hapana.
Na wewe ndo unafaa kuenda uongee na wao.
I can't. Kama yuko siwezi. Haiwezekani, I mean kama yuko.
Mbona umesikia ame move on ukamwambia favor?
Sorry?
Umemwambia amekwambia ame move on ukamwambia kupea favor.
Hiyo ni favor yani.
Ama ni mimi sijaelewa?
Nasema favor ya kuniongelesha mom like anisamee. Aseme ndo ameamua ku move on blah blah hivyo. Yeah.
Jane.
Hiyo siwezi shindwa kufanya. Kwenda tu kwa mamake nimwambie, unajua pia mamake anani understand.
Haitakuwa sawa basi.
Unakuwa?
Anani understand na anaelewa vitu zenye mtoto wake amekuwa akifanya. So kumpeleka tu niende niambie mama mimi sina shida, mimi nisha move on na life yangu, acha Jose akae hivyo. Haina shida, nitampeleka aongee na mamake waelewane. Na tumalize.
Nikuulize Jane, najua kuna hii story yangu moja una skip about the proposal.
Ndio.
Hii ya pete, hii ya pete.
Pete imefanya nini?
Inaona kuona na pete ingine ni mtu mwingine ama ni ile pete ulichukua ama kunena vipi?
Sasa nilikuwa nachukua ya nini?
Ama ni urembo tu?
Ni hiyo alichukua.
Nilikuwa nachukua ya nini?
Eh?
Ni hiyo yangu alichukua. Mimi kwa dhani hata iva hata ameiva. Ndio maana unaona, she is confusing me like ameiva na aliniambia hataki.
Acha ujinga.
Niache ujinga aje na ulize. Si uliona alikataa na si vile nilimfuata nje, nilifuata huko nje, alienda akaniambia ulikuwa siri unaniletea pete.
Hii inakaa yenye ulitoa.
Akaninyang'anyanga, akaniambia leta niende nikaitupe. Aliniambia naenda kuitupa kwa sababu anajua napelekea Lucy.
Jose, inakaa pete yako.
Leteni hii pete.
Ni hiyo.
Mko na pete?
Ni hiyo.
Hii pete ni ile ya mapenzi.
Ni hiyo hiyo.
Pete unaiona vizuri eh?
Kwa nini wewe tu unaweza nunua pete, Jose? Kwani hakuna wanaume huko nje? Hata mi nilibaiwa ala.
Ni sawa. Wewe baiwa, lakini najua tu hii ndio nilikupa. Kwani walienda akakubaya tu exactly kama ile nilikuwa nimekupa ile.
Hey, mgurukiwe. Nilichukulia wapi pete yako?
Wewe na mama.
Hii pete after umetoka hapa mkaenda pete ndio ulimpatia.
Aliniambia anaichukua maanake anajua anapelekea Lucy. Yeye nilikuwa namletea ile kumcho.
Mbona nikufuatilie na hakuna kitu yako nataka, Jose?
Ulisema unachukua ukaitupe maanake unajua.
Nitupe ya nini na si mimi nilikuwa nimenunua? Songe ukweli.
Wajua hata vile nilimuona hapa nayo ndo niligain ka confidence kidogo kama alisema natupa na bado imeivaa.
Yako ile kwa silver, iko gold.
So hii ni ile pete na ulikataa tuone hii pete. Ni hii ama ni gani?
Sio hii yake iko inakaa hivi. Bedha hata sikuiangalia mimi.
I never saw.
Alafu anasema eti nilichukua.
Saa vile ulichukua ulitupa.
Sijui kwenye ulipeleka.
Anyway, unajua saizi watu wananichukia hata nikisema kitu ya ukweli, mimi ndo siaminiwi. Yeye akisema kitu ya uongo anaaminika.
Wewe kuna kitu yenye wewe unajua ujielewi nowadays.
Kwa nini sijaelewi na mimi si mwenda wazimu?
So unasema nilichukua pete yako. Mbona si ningechukulia hapa?
Na si uliniambia umechukua ukatupa.
Tulikosana ile siku tulikosana tulikuwa live on camera. Na tukirudiana siwezi kataa kurudi. Kama nataka kurudi ningekubali hiyo siku live on camera.
Ndio vile nilikufuata sikupa we.
Hakuna vitu nafanya nini yo?
Sasa unajua umeanza kudanganya. Vile nilikufuata sikupata pale nje mimi.
Nikungoje twende wapi na wewe Jose? Hebu nipe pete yangu sasa ukionekana ukuwa umeishika. Kwani Jose tu ndo anaweza yako ulikuwa univalishe hapa. Hii ni ya engagement. Wewe uache ujinga.
Ufanye hivyo.
Engagement.
Yani, guys, Jane is
Sawa, acha ni.
Engage.
eh?
Sio ya hapa.
Ni ya wapi?
Sawa.
Ni ya wapi?
Si ya hapa.
Ni ya wapi?
Hebu angalia paliko. Iko kidole gani?
Inaonekana director juu wanatuambia Jane is engaged.
Iko kidole gani?
Si ni ile yangu, si mimi bora uko engaged, si uko engaged kwangu mimi sina shida mimi.
Iko kwa kidole gani?
Thank you so much.
Si bora ni yangu, mimi sina shida.
Si yako. Wewe ndio uliweka hapo.
Mimi naomba kuondoka basi.
We ona, ya huyu ilikuwa ya silver. Umwambie ache kuchanganyikiwa. Ina ni silver hii. Hebu mwambie kalasi ini. Si umwambie akae akijua.
Unajua mimi hata pete ya Jose mimi sikuona.
Kale inaweza kuwa ya kopa.
Mimi hata mimi sikutaka kuiona. Kwenye hata alikuwa ametoa mimi sijui, hata sijui kama alikuwa ametoa amenyang'anya Lucy ndo aniletee. Hakuna haja nichukue.
Nikwambie kitu moja. Unasikianga movie zingine za Nigeria zinasemanga too perfect to be go. So dem, like she's very, ukimwangalia physically she's very innocent, lakini muongo sometimes.
We.
Ndio umejua uongo yangu.
Juu kama ni mimi nilimfuta kaninyang'anya nini akaniambia utapelekea hiyo, unapelekea Lucy, na ichukua nikaitupe.
Tupigie mwenye aliniekea.
Yeah.
Ufanye nini na yeye?
Mpigie. I'm ready umpigie kama ni ukweli.
Pete ni yako. Si ungoje kwanza nafanya harusi.
Na uko na harusi? Harusi very soon ama lini?
Very soon.
Nikunifilisha ama wataka nini yani? Unanifilisha wataka nisikie ama?
Si ni ukweli, si mwenye alini engage lazima anioe.
Yaani unaingiwa na ring yangu hiyo nikuuliza sasa.
Wewe ndio hakiri.
Ni sawa sina lakini kai.
Anafanya harusi.
Sasa nafanya harusi na ring yangu lakini.
Unafanya harusi na ring yako? Hiyo swali tusijibu.
Swali ndio nimeuliza hiyo.
Hiyo swali tusijibu, mtatuambia because sisi hatujui.
Ulizeni Jose. Unajua Jose kenye iko ni kama ajielewi by the way. Ni kama anataka kuwa wazimu.
Lakini harusi umesema iko.
Iko. Kwani ni yeye alini
Are you inviting Jose or me?
wewe?
Wadau, wadau, wadau. Mimi sina maoni. Tumesikia that Jane ako na harusi very soon. Hatujui ni ya nani. We don't know anything, but guys, I believe that it is going to be fine. We wish you the best. Ukiolewa ni sawa. Jose,
Akiolewa nitakaa single.
ni msimu wa Valentine.
Ndaenda kuchukua mtoto kwa nani kule ndangaje kule. Ndaenda kuchukua mtoto children's home yani ni.
Okay, na
Anaitwa nini? Nifanye nini? Inaitangwa aje na kizungu? Kizungu najua sijui sana. Inaitwa
wachana nayo.
ndafanya adoption yani.
Sawa sawa. Guys, guys, guys.
Chekelea.
These were once good people. They used to be good, but for now, Jane ako na harusi as she says.
Fanya aje fanya wewe.
Jose naye anasema ata adopt mtoto children's home.
Sasa nataka nikuje kwa kamera mara tatu ndo ukubali sasa turudiane surely.
Hakuna kitu yako nakubali Jose. Kwani unadhani na joke kama ni nini? Mimi nakuanga serious na unajua nikiamua kitu hakunanga kurudi nyuma.
Gosh, unaongea ukweli.
Hakunanga kurudi reverse.
Ukweli.
Mbele ya Mungu nijipate na wewe tena.
Kwani Mungu ako hapa? Si hapa kuna mbele ya manywele na mimi.
Nikio ndirakwira ni uraguruka.
Sawa, good night. Good night, bye.
Wadau, let us meet on our next post. We.